Hii ni uongo yenye wanataka kupumbaza Wakenya kwa sababu kwa ile kitu tuna focus nayo ya kwamba Ruto must go, ikuwa ya kwamba huyo kijana ndiye alikuwa anaua hao watu. And Mr. Speaker, ni ngumu sana venye wewe peke yako utaua na ubebe mtu kwanza ukatakate na ubebe uende utupe kwa damu. Hiyo haiwezekani, kwa sababu Mr. Speaker, mtu akikufa anakuanga kama jiwe, ni mzito. Mwezi niambia huyo kijana venye nimemuona hiyo mwili yake ni mwembamba kama mimi, hajanona. Mwezi niambia Mr. Speaker, huyo kijana ameua, the same time ameshamaliza kuua, amekatakata, the same time amebeba, amepeleka mpaka Kware, na hiyo Kware iko na polling station 10 kilometer.
Police station.
Police station iko hapo 10 kilometer.
10 meters.
10, thank you, thank you. 10 meters. Mr. Speaker,
100 meters. 100 meters kutoka hapo.
100 meters kutoka kwa Kware mpaka kwa polling station.
Police.
Huyu kijana alikuwa anapeleka hizo mili usiku, na kama ni usiku, maaskari huwa na patroli usiku, walikuwa wapi? Hiyo ndio swali yangu. Na Mr. Speaker, wanasema ati huyu kijana ni Mluya, wawache kuharibia Waluya majina. Huyu kijana ni kijana kutoka huko Sugoi, wameficha jina yake wakasema yeye ni Mluya.
Yes.
Sisi hatuwezi kubali, hatuwezi kubali sisi kama Waluya tupakwe uchafu, hatuwezi kubali Mr. Speaker. Na huyo kijana watu wote walitoa kwa R14, kwani wote walikuwa na miaka. Na huyo kijana Mr. Speaker, mimi nitaongea bila uoga kwa sababu mimi nimesimamia ukweli. Kuna baadhi ya mili ambazo zimetolewa kwa mimi nikiona zinatoka damu. Kwani huyu kijana ameua tu akaua akaua mpaka dakika ya mwisho. Therefore, Mr. Speaker, kuna hizi mili wanasema ni za wasichana. Mimi nauliza swali simple kwa DCI, anaitwa nani huyo mzee? Amina. Nauliza Amina kwa sababu Amin, unanisikiza na venye utakangi kunijibu, lakini nataka unijibu kesho ya kwamba wasichana ambao walikuwa wanadambiwa huko Kware, sehemu zao nyeti ziko wapi? Sehemu nyeti ziko wapi? Matiti yao iko wapi? Kwani huyu kijana alikuwa anakula sehemu nyeti ya wamama, ama huyu kijana alikuwa anakula matiti ya wamama? Mr. Speaker, kuna mtu ambaye amejificha. Ilikuwa hivi Shakahola kule kwa Mackenzie, wakaweka kwa Mackenzie. Mackenzie amebeba msalaba yenye sio yake. The same zile vitu zimefanyika kwa Ray, walisema kwamba wale watu ambao wengi walizikwa huko, wanaume na wanawake, wanaume hawana makende, wanawake hawana kuma, hawana matiti. Zilienda wapi? Kama kuna mtu anafanya biashara kwa hii government ya kuexport makende na kuma za wamama, eh?
Nduru. Order.
Kama wewe ni mtoto ukaapa, enda Ulaya.
Hawana a good language unasema.
Sehemu nyeti.
Yeah, hiyo ndio unatumia.
Thank you, Mr. Speaker, for correct me. Sehemu nyeti za watu zilienda wapi? Hiyo ndio swali yangu. So Mr. Speaker, kuna vitu zingine zenye serikali inaweza kuja nayo tukose kuamini ya kwamba hizo vitu za ukweli ama ni za uongo. And Mr.
Sahii najua Wakenya wanajua stori yako, especially sahii story inawasha Wakenya sana ni kusema ulikuwa unakata wasichana ya matiti.
Okay. Matiti. Okay.
Swali la kwanza, nani alikuwa amewaambia mkatafute matiti?
Mi nilijipata tu kuingia tu kwa hiyo nini.
Aje
Si tulikuwa napigiwa tu simu.
na nani?
Hatukuwa tunajua zinaenda wapi.
Eh.
Lakini best yangu ndo aliniintroduce hapo.
Aha.
Yeah.
So first best yako akakuintroduce, akakuambia kuna job ya matiti za right.
Yeah. Kuna job ya matiti form ya.
Form ni matiti za right.
Yeah.
Ukaanza kutafuta madem. Ulikuwa unatoa wapi ya madem?
Ama dem tao nishachukuanga wawili.
Mm.
Hiyo side ya hapo Sabina Joy Alafu karomaindo pia, ama poko tu, ama poko, mapoko, ma prostitute.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Unaenda unabonga naye, unambembeleza, anaingia kwa ndai. Mnaenda naye alafu shamkata unaachana naye huko kwa sababu alikuwa sha doze.
Mhm.
Nikakuja tuko na hizi stori za kata matiti. Juu na target matiti, juu huwezi leta matiti ya ujinga. Unaleta ile matiti iko poa, matiti hizi mapaipai si unazirada.
Mhm.
Hizo ndio unapeleka. Juu huwezi peleka matiti hizi ni kazi imenyonya na mamba hizi zi.
Hizi ndogo ndogo. Mm.
Matiti sasa matiti kabisa.
Mm. Mhm.
Hiyo tulikuwa napatiwa 130. Unapeleka Jeevanjee Garden hapo kwa hiyo nini usiku saa 6.
Mm.
Ukienda kuweka kwa hiyo kiti ilikuwa kiti huko mwisho ya green.
Mm. Mm.
Unaweka hapo, kuna msee atakuja tu na suti ya white. Saa zingine alikuwa anakuja na black. Atakuja ichukue, I confirm, aende. Atapiga tu simu. Mconfirm, alafu kuja upigiwe, nipigiwe simu naambia niache, enda kwa hiyo stage, kwa stage fulani hapo Jeevanjee side ya nyuma, utapata mshahara wako hapo.
Mm.
Naenda hapo napata paper bag ya yellow, napata mshahara wako.
Oh, unapata. So hizi kubwa zilikuwa zinatoka 130 na hizi medium.
Eh. Zinatoka 130. Hizi medium unapewa ka 80, ka 60 hivi.
Eh. So far wewe ulitoa mademu wangapi matiti?
Nilikata watatu.